Ukiwa na mikopo mingi mingi hivyo, huwezi ukawa na utulivu wako katika kazi, huwezi abadan, utakuwa ni mtu wa kurukaruka. Kwa hiyo wakuu wa shule mkawabaini walimu wa namna hiyo. Tena wengine katika tamaa hiyo mpaka wanaanza kuwa walevi. Tena wanasema wengine anaanza kuzoka, yaani anakunywa ovyo ovyo. Leo atakunywa kilabu kile, kesho baa ile, kesho na mfukoni hana kitu, na familia haiwezi ikatengamaa. Kwa hiyo tunataka pia mkakomeshe tamaa mbaya miongoni mwa walimu wetu. Wengine wanaenda pale wanakopa mpaka vikoba, naambia wengine wanakopa mpaka songesha. Ukimuuliza nataka kutumia hela, nakwambia namba yangu hii nilijisongesha. Nayo ni tamaa mbaya.
Nyumba za walimu shuleni. Shule nyingi walimu wengi wamepanga mitaani na wanajitahidi kuwa karibu, wanakuja, lakini inapotokea hali ya hewa kama mvua hivi tunashindwa kuwapata, na watoto wanaokaa shuleni wanashindwa kupata usaidizi kwa walimu vizuri.
Cha kwanza, walimu tuna vilio vingi. Ili mwalimu awe mental fit na physical fit, kuna mahitaji yake ya msingi yanatakiwa awepo. Kwa upande wangu mimi, ambayo yanatakiwa yatekelezeke kwa 100% ni uwepo wa nyumba za shule karibu na shule ambayo walimu wanafundisha. Mimi nakaa mjini, kilomita zaidi ya 15 na eneo la shule. Shule haina nyumba. Natakiwa niende pale, walimu tuko wanne. Ina maana walimu wengine wote ni wapi? Nikichelewa mimi mkuu wa shule, wengine wanaweza kufika saa 4. Kwa hiyo yumkini unajua ninaamka saa ngapi kutoka hapa eneo langu na makazi mpaka eneo la kituo cha kazi. Kwa hiyo najaribu kuamka usiku sana ili niwahi kuwepo eneo la shule.